Okay. UNCLE SHAMTE, poleni sana kwa msiba wa Kiroboto.
Asante sana.
Alikuwa mdau wa burudani, lakini pia alikuwa karibu sana na nyie Wasafi, lakini pia upande wenu kule tunajua UNCLE SHAMTE ni mume wa Bi Sandra, lakini upande wa Diamond pia alikuwa anaonekana sana Kiroboto, kijana ambaye anajitafutia na ndio hivyo ametutoka.
Ndio. Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu tayari ameshamchukua. Labda mchango wake kwenye burudani unauzungumziaje?
Mchango wake mkubwa, ndio maana aling'aa, aliweza kung'aa kwa sababu mchango wake ni mkubwa. Na naweza nikasema alionyesha njia ya kwake yeye. Wapo watu ambao walipiga hizo bendi, hizo ngoma, lakini yeye alikuwa anazipiga kwa staili yake, ndio maana sisi kwetu tulikuwa tumempa nafasi namba moja. Yes.
Okay, ndio maana mko hapa nyie.
Tuko hapa kwa sababu tunafahamiana, sisi ni binadamu, msiba hauna mmoja, na kilichomkuta yeye yote inaweza ikamkuta. Kwa lazima tuje tusaidiane. Kusaidiana kwenye shida na raha. Hii ndio tafsiri yake.
Okay.
Yes.
Msiba una mwenyewe.
Yes, hauna mwenyewe ndugu yangu.
Okay, leo umeambatana na nani leo?
Niko na mama yako, mke wangu kipenzi, Mama Nasibu, niko na Mama Taraji, niko na Mrs. Romy Jones. Yes, niko na Wiche.
Okay. Labda sasa unawaambia nini sasa vijana hasa sasa wasanii? Tumeona kijana mwenzetu anazikwa vizuri kutokana na namna alivyoishi na watu, na ndio jambo kubwa sana. Na ndio.
Kuonyesha ushirikiano, kujishusha, kujitambua. Hizi nafasi za kuwekewa kamera mbele na maiki zipo na zina sehemu yake, lakini kwenye utu ubaki utu, kwenye ubinadamu ubaki ubinadamu, tuweze kustiriana kama hivi. Yes. Kwa hiyo wajishushe. Nimefurahi nimeona baadhi ya watu hapa, ni jambo zuri wale ambao wamejaliwa muda.
Okay.
Yes.
Mara mwisho uliongea naye ni lini?
Kwenye birthday ya Esma.
Birthday.
Yes. Yeye ndio tumtumia kwenye kumfanyia surprise Esma.
Mlimtumia kama surprise kwa Esma.
Yes.
Oh, safi sana. Na wewe ulimtafuta ama ilikuwa?
Hapana, alitafutwa na mke wangu.
Okay.
Naam.
Okay. Asante sana Uncle Shamte.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.